Nakutwa mwalimu.
Naitwa Lazaro Chilongozi, ni meneja wa mradi wa uchimbaji wa kokoto wa kampuni ya Dalax. Tulifika hapa katika kijiji cha Kinzagu katika kuanzisha mradi wetu wa kokoto, tukakaa na kijiji, wakawa wametuelezea changamoto zao, na baadhi ya changamoto tukawa tumekubaliana, wametuomba tujaribu kuzitatua, zikiwemo changamoto ya maji kwenye shule yao ya msingi, na pia walikuwa na changamoto nyingine, ya viti kwa ajili ya ukumbi wao wa mikutano, na yenyewe pia tulikaa nao tukaitatua, tukawatafutia viti kwa ajili ya ukumbi wao wa mikutano, na pia walitueleza changamoto nyingine kwa ajili ya wodi ya wazazi, na yenyewe tuko mbioni. Baada ya kuanza kazi, tutaianza na yenyewe utekelezaji wake, tutawajengea hiyo wodi ya wazazi kama tulivyokubaliana.
Hiyo wodi ya wazazi inategemea kuja kugharimu kama kiasi gani?
Tulikuwa tumewaomba mafundi wao wajaribu kupiga hizo hesabu za quotation na gharama zote za ujumla za ujenzi. Kwa hiyo walikuwa wanawasiliana na watu wa halmashauri kwa ajili ya kupata gharama za ujenzi na ramani ambayo kwa sasa serikali imeitoa kwa ajili ya ujenzi. Ndio tulikuwa tunasubiri huo utaratibu wao walete ramani na gharama za ujenzi, na sisi tutakapoanza mradi basi tutaanza na ujenzi wa hiyo wodi.
Kwa jina naitwa Abdalla Adam Mlisho, ni mwalimu mkuu wa shule hii ya msingi Kinzagu. Labda nikizungumzia faida ya maji hapa sisi, kikubwa maji kwa watoto wetu, kwa maana kwa matumizi ya vyoo, vile vyoo vinahitaji maji, lakini pia watoto wenyewe pia kwa ajili ya matumizi ya kunywa. Na maana ndio maana sasa hivi pale tumeshaanzisha huduma ya kuwekea maji ya kunywa, wanakunywa pale. Lakini maji pia yanatusaidia kwa walimu, maana ilikuwa inatuletea shida sasa walimu hapa, na maana sasa tutoke tukatafute maji huko. Kwa hiyo unakuta sasa muda hata muda wa vipindi inakuwa muda inaleta shida. Yaani imetusaidia sana.
Naitwa Amina Rashidi, ni mjumbe wa halmashauri wa kijiji hiki cha Kinzagu. Kwa kweli kuhusu haya maji tunashukuru sana, tulikuwa tunatoka mbali kabisa bwawani, tena maji machafu, lakini kwa muda huu mwekezaji huyu tunamshukuru, yani tunamshukuru sana. Na mwekezaji huyu alikuja muda mfupi tu tulivyomwomba kuhusu maji, yani haikuchukua hata miezi miwili, tunastokea maji tayari yameshaingia. Kwa hiyo huyu mwekezaji alituletea viti 200 kwa muda mchache tu. Kwa hiyo tukimlilia kilio chetu kwa huyu mwekezaji, kwa kweli tunamshukuru sana. Watoto wetu walikuwa wanateseka sana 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 hapa shuleni pamoja na walimu. Kwa hiyo sisi kuhusu maji na kuhusu huyu mwekezaji, kwa kweli wazaliwa wote wa hapa Kinzagu kwa huyu mwekezaji kwa kweli wanamshukuru sana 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 kuhusu watoto, kwa sababu walikuwa watoto wanakuja na vichupa mkononi kuhusu maji. Kwa hiyo walimu walikuwa wanateseka, hata watoto walikuwa wanateseka kuomba maji kwa walimu. Kwa hiyo huyu mwekezaji kwa kweli tunamshukuru sana tena sana.
Asante. Kama nilivyotangulia awali kusema, mimi naitwa Fatuma Pazi Kamasi. Nashukuru sana kwa kampuni hii ya Dalax kwamba walichokiahidi, tulichokihitaji kijijini na walichokiahidi ndio walichokitekeleza. Tulikuwa na shida kubwa sana, walimu walikuwa wanatoka hapa wenyewe wanaenda kupata maji mbali, karibuni kilomita 5 kutoka hapa. Wakirudi huku muda umekwisha, watoto hawapati vipindi kusomeshwa kwa wakati. Umeona tatizo nini? Maji. Lakini wenzetu wametufanyishia mradi huu wa maji, tumeupata sasa hivi tunatumia, walimu wetu hawana shida wala watoto wetu hawana shida. Pia wameahidi jengo la wodi ya wazazi. Tuna imani kabisa 800%, sio 100, 800 kwamba watajenga jengo hilo la wodi ya wazazi, kwa sababu wazazi muda mwingine wanakuja na wawili, wakifika wawili nafasi pale kunakuwa hakuna. Kwa hiyo dokta wetu naye pia anapata shida katika swala hilo la uzalishaji, watu wakija wawili, bora mtu aje mzazi mmoja, lakini wakifika wawili tu basi hospitali kwetu hiyo ishakuwa tatizo kubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba, tunashukuru kwa kampuni ya Dalax kwamba na hilo jengo la wazazi pia tutalipata, kwa sababu tulikuwa tunakwenda awamu kwa awamu. Nashukuru sana.
Ehe.
Nitaje jina. Mtangazaji, Hii unayoona hapa ndio zahanati ya kijiji cha Kinzagu. Tumejengewa na kampuni ya Shiro Mineral na kampuni ya Dalax. Kwa makubaliano yetu ndio atatujengea wodi ya kina mama pale. Naamini kwamba atatujengea kwa sababu dalili ya mvua ni mawingu. Kati ya vitatu ambavyo tulivyoambiwa watutekelezee hapa kijijini, viwili tayari wameshatekeleza, ikiwemo viti 200 pamoja na mradi wa maji shule ya msingi Kinzagu. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa asilimia zote kwamba itakapofika muda wao tuliokubaliana kujengea zahanati nini wodi ya wazazi pale unapopaona kwenye sambamba, itakuwa sambamba na jengo letu hili la huduma.
Kwa sasa hivi kina mama wanahudumiwa wapi?
Sasa hivi kina mama walio wengi wanahudumia Lugoba,
Ambapo ni umbali wa kilomita ngapi kutoka hapa?
umbali wa kilomita 7, na huduma inapatikana mara moja moja, lakini hasa walio wengi wanaelekea Lugoba.